Unapokosa kusamehe, unauchoma msumari moto ndani ya kidonda. Ni kisa anachokisimulia Dan Ogutu baada ya kumsamehe nesi aliyemsababishia ulemavu wake wa kutokuona. Hivyo basi, jiunge nasi katika kipindi hiki tutakapokusimulia kwa kina zaidi. Nitakuwa wako Abi Wambua. Karibu.
Kwa majina naitwa Daniel Ogutu.
Mhm.
Ni mzaliwa wa Rarieda constituency in Siaya County.
Mhm.
Huko ndiko nilikozaliwa. Hapa Nairobi ni kutafuta na shughuli.
Mhm. Mhm.
Ndio, mimi ni baba, nina mke mmoja na mtoto ambaye ni kijana Mkristo,
Mhm. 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 Mhm.
ni mishonari, ni mhubiri.
Mhm. Mhm.
Katika hiyo mambo ya umishonari ni mhubiri.
Mhm.
Katika hali pia ya kutafuta, alivyokuwa nashona hema Paulo, mimi ni producer wa nyimbo za Kiinjili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa na licha hayo yote, sina uwezo wa kuona. Ndio.
Nini kilichotokea?
Kilichotokea ni miaka mingi sana, karibu miaka 30 iliyopita.
Mhm.
Nilikuwa tu na shida ya macho. Kwanza nilizaliwa nikiona kama wewe, natumaini unaona.
Naona kweli.
Nilikuwa nikiona tu kabisa, nilizaliwa kama naona mpaka nikakuwa miaka 13.
Mhm.
Na nikawa na shida kidogo kidogo ya macho. Nilikuwa na macho mazuri kwanza, macho mazuri ambayo nilikuwa nikifanya kila kitu ya vijana.
Mhm.
Na haya macho yangeweza muona Bwana kwa sababu nilikuwa na tabia mbaya pia katika hali hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na siku moja tu nikasikia uchungu machoni, nikapeleka hospitali, na alikuweko nurse moja ambaye alikuwa ni trainee,
Mhm.
akaweka dawa mbaya machoni, so ilikuwa what we call in English medical negligence.
Mhm.
Akaniweka dawa mbaya machoni, akae bandage. Nilienda hospitali nikiona nikitembea peke yangu.
Mhm.
Baada ya masaa mawili matatu alipotoa bandage nikajipata sioni.
Mhm.
So ilikuwa ni human error, shida ya kibinadamu.
Mhm. Mhm.
Sijutii vile kwa sababu alijua Mungu alikuweko kama haya yanatokea na alikuwa na kusudi. Kwa hivi sasa nasema alijua.
Mhm.
Of course ilipotokea ilikuwa ni uchungu kwangu, kwa wazazi, kwa ndugu zangu, kwa sababu katika jamii yetu hakuna asiyeona.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye anaishi na ulemavu ya kutoona.
Mhm.
Sote wanaona.
Mhm.
Katika historia pia sijawahi ona mtu ambaye haoni katika historia yetu. So ilikuwa ni jambo la kushtua tu. Lakini nashukuru Mungu kwa haya yote kwa sababu alikuwa na kusudi lake. Ndio.
Na yule daktari alipokufungua, alikuarifu ya kuwa hutaona tena?
No, no, no. Yeye alikuwa anaweka dawa ili nione, ili uchungu itoke.
Mhm.
Lakini aliweka dawa ambayo aliweka dawa ya kidonda ambayo ilikuwa na kitu inaitwa iodine ya kuweka kwa kidonda ambayo imeumia.
Mhm.
So ni nurse ambaye alikuwa anajifunza.
Mhm.
So katika harakati ya kuweka dawa akaweka dawa mbaya.
Mhm.
Hii ilikuwa ni sababu ya mimi kutoona.
Na uliporudi nyumbani, wazazi walikupokea vipi? Uliwaelezaje?
Hao wenyewe walikuja kunichukua hospitalini sababu nilipoteza macho hospitalini.
Mhm.
Nikaadmitiwa pale hospitalini.
Mhm.
So wakajulishwa, wakaja, nikakaa Kwa miezi katika hospitali, nikatembea kwa hospitali tu mpaka hapa Kenyatta Nairobi.
Mhm.
So walikuja wakazoea, nilivyosema mwanzo ilikuwa ni uchungu na jambo la kushtua, lakini mwishowe walikubali.
Mhm. Mhm. Hamkuchukua hatua yoyote?
Baba yangu alikuwa ni mchungaji, aliangalia huyu msichana alilia sana, babangu akamsamehe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na mimi pia nikaona ili nizidi kuishi kwa amani ni kumsamehe, sababu haikuwa ni kusudi yake.
Mhm. Mhm. Hapo ulikuwa miaka 13.
Ndio.
Masomo uliendelea vipi sasa hukuwa na uwezo wa kuona?
Baada ya kupoteza macho, nikajulisha shule za special zile za wasioona.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikapelekwa kwa shule moja inaitwa St.
Mhm.
Order School for the Blind, iko pale Siaya, ni kimishonari.
Mhm. Mhm.
Nikaingia pale, nikarecap, nikaanza tena na nikamaliza darasa la 8.
Mhm.
Nikaenda sekondari Thika High School for the Blind, nikamaliza mpaka kidato cha 4 na nikaenda chuo kikuu.
Mhm. Mhm. Maisha yalikuwa tayari yashakuwa na muundo mpya, huoni tena. Changamoto zipi ulipitia wakati ule?
Changamoto ilikuwa chungu nzima.
Mhm.
Jambo la kwanza, wajua nilikuwa nikiona mimi. Na unajua kijana wa miaka 13 ana mambo mengi.
Mhm. Mhm.
Kuruka hapa na pale, kucheza hapa na pale, ile tunasema anaingia katika adolescence.
Mhm.
Sasa ako active.
Mhm.
Na kule kwetu tunatoka karibu na Lake Victoria pale. Kwa nikifanya mambo ya uvuvi na vijana wenzangu.
Mhm.
So nilikuwa na hali ya kupata pesa zangu.
Mhm.
Kwa muda wa masaa mawili walipotea hivyo. Na ndoto zangu zote. Kwanza nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanajeshi. Natoka katika familia ya wanajeshi.
Mhm.
Na hiyo ndoto pia ikapotea sababu sijawahi kuona mwanajeshi asiyeona. So ndoto zangu zote zilipotea hapo pap.
Mhm.
Nikajikuta katika ulimwengu wa giza.
Mhm.
Sioni, nasikia.
Mhm. Mhm.
Saa zingine nilikuwa nikisahau ya kwamba naona. Naamka pap, nataka kutembea kama haraka haraka, nashtuka nimejigonga. Nina alama nyingi sana mwilini za kuumia kwa sababu sikuwa nimezoea.
Mhm. Mhm.
Na baadaye nikaja sasa nikazoea. Wajua unaweza kuwa mlemavu kimwili lakini kiakili bado.
Mhm.
So akili yangu bado ilikuwa mlemavu. Baadaye akili sasa ikakubali kwamba wewe sasa ni mlemavu. So nikaanza kuishi maisha ya
Ulemavu.
mlemavu.
Ulipojiunga na chuo kikuu, ulisoma nini?
Muziki.
Mziki.
Inaitwa music studio technology.
Na katika mziki umesema we ni mkurugenzi.
Producer.
Na unafanyaje ijapokuwa hii hali yako?
Unavyoona nina piano mbele yangu hapa.
Mhm.
Jambo la kwanza, muziki ni jambo la kusikizwa, si la kuonwa. Music is to be heard, it's not to be seen.
Mhm. Mhm.
Na nashukuru Mungu kwamba sikioni niko salama na nasikia kila kitu tu.
Mhm.
So muziki ni jambo la kusikia, ni chakula cha masikio.
Mhm.
Kwa hiyo asiyeona na mambo ya muziki ni kama samaki na maji yake tu.
Mhm.
Na ni kusikia. Na naandika nyimbo, nafunza choirs, na program nyimbo hizo, na record hizo nyimbo, na zi-edit.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio.
Na hapa naona kinanda.
Ndio.
Unakicheza vipi? Ulishajua kila kidunde pahali kilipo?
So katika kikazi, hapa mbele yangu ni piano.
Mhm. Mhm.
Hii piano nimecheza sana kitu kama karibu miaka 13 kama siko wrong.
Mhm. Mhm.
Na nimeproduce na watu wengi sana wakati zile hatukuwa na hizi software za Adobe, Reason na nini. Ilikuwa ni piano tu kuprogram nyimbo.
Mhm.
So nimekizoea hizi. So ni kuhakikisha tu na nimeshika kila kitu katika piano hii.
Mhm. Mhm.
So Vile nilivyokuelezea kwamba mambo ya muziki ni mambo ya kusikia na uhitaji macho kuona,
Mhm. Mhm.
unahitaji masikio kusikia.
Mhm.
So hapa nimejifunza piano katika primary for the blind pale, nikaja mpaka chuo kikuu nikafanya professional music now.
Mhm.
So nacheza tu, nimejua keys zote katika piano hii.
Mhm.
So unakuja ulivyokuja kwa sasa, nasikia nyimbo zako
Mhm.
naziprogram.
Mhm.
Naweza weka beats. Sasa kama hapa ni kuna nyimbo za wenyewe nimeweka beats kama hii. Acha nikusikishe one of the finished products ambayo wimbo ilirekodiwa na mtu fulani, sitamtaja sababu hakunipatia ruhusa, lakini nilimprogram kutoka Ukambani na sijui kama imeuza.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni finished product. Nimeprogram ikaisha, kila kitu imechezwa tayari. Sasa hii ni finished product.
Mhm.
Lakini sasa kanisani mimi hucheza kinanda vile vile.
Mhm.
Nyimbo nyingi za kiinjili tu, kama tucheze wimbo moja ambayo tumezoea katika kanisa letu ya Kiadventisti kama hii sasa. Mteteni Yesu.
Mhm.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anapokuja hapa ana nyimbo zake, unafanya kazi yako.
Nafanya kazi yake alafu nampatia audio yake aenda nayo.
Mhm. Labda tuseme moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana, awe ni mtetezi wako katika shida zote. Usikate tamaa, kazana kwa Bwana, umtegemee pekee. Kwa wanadamu amani haipatikani, kwa wanadamu msaada utokao kwa moyo mkunjufu haupatikani. Moyo wangu tulia, tulia kwake Yesu. Kwa wanadamu amani haipatikani, kwa wanadamu msaada utokao kwa moyo mkunjufu haupatikani. Moyo wangu tulia, tulia kwake Yesu. Kwa wimbo kama huo, mtu kama mimi nimekuja. Hivyo ndo tunataka kujua vile unavyocheza hiki kinanda, hata kwa mtu ambaye bado hujamuona, sauti yake hujajua.
Ulivyoimba sasa na study hiyo wimbo yako, muundo wa wimbo wako ukoje, iko na beat, ina ni time signature ipi, inahitaji beats aina gani, alafu hizo beat nazi create hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Hii ni creator, kwa hivyo na create beats.
Mhm. Mhm.
Naweza ku create beats ya wimbo wako, na create beats za wimbo wako, alafu imatch na wimbo wako kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikisha create the beat zote, ile muundo wa wimbo wako, ndipo nakuja sasa kuprogram sauti.
Mhm. Mhm.
Nicheze rhythm nimalize pale, nicheze bass nimalize pale, nicheze kunachotaka kama what we call interlude, Nimalize pale vile huyu jamaa ilikuwa sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unasikia ni instruments tu.
Mhm. Mm.
Sasa baada ya hapo sasa ndo naingiza kwa kompyuta.
Kwa hivyo haitokei tu punde hivyo tu.
No, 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 no.
Mhm.
Kwanza mimi sina haraka kutoa wimbo by the way.
Mhm.
Nachukua muda wangu sana sababu naangalia quality.
Mhm.
Na pia nilivyokueleza mimi ni missionary.
Mhm.
Nimefanya theolojia kiasi. Kwa hivyo pia ukitunga wimbo wako naangalia word to word.
Mhm.
Je, inalingana na maandiko ya Mungu? Kama hailingani, kuna mengine nitafanya correction hapa na pale. Nafanya editing kwanza kabla sijarekodi.
Mhm.
So kidogo imenifanya sina customers wengi sababu I'm so critical. Naangalia wimbo kiundani. Kama hailingani na maandiko na nitatoa vitu zingine.
Mhm.
Alafu tuweke vitu vizuri. Tuweke vitu vizuri.
Mhm.
Kuna vingine nitatoa kama hailingani na maandiko ya Mungu.
Mhm.
Kama vile mtumishi wa Mungu mimi. So nimefanya gospel music. Sababu naangalia kiundani sana. So ni mwandishi, nitakusaidia kujenga pia.
Mhm.
Kujenga wimbo ikuwe mzuri kwanza, tukubaliane, ndio nianze kurekodi.
Mhm.
Ndio.
Na ulisema wewe ni bwana, una mke.
Ndio. Ndio.
Kumpata bibi yako, ulipata changamoto?
Ndio.
Mhm.
Kama tu jamii ilivyo.
Mhm.
Jamii sana sana hufurahia wakati wewe mtoto wako asiye na ulemavu anapoolewa na mlemavu huwa ni shida.
Mhm.
Ama acha niseme hivi, mzazi ambaye mtoto wake anaishi na ulemavu fulani, anapooa huyu mzazi anafurahi, anaona kama baraka.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Kwa sababu hatimaye mtoto wake ambaye ni mlemavu amepata mwenzake. Lakini yule mzazi ambaye mtoto wake anaenda kuolewa ama mtoto wake anaoa, tuseme kijana hana shida ya ulemavu, lakini anaoa mlemavu, mzazi huwa na shida. Vile vile msichana. Kwa hivyo haikuwa rahisi, tumekaa kitu kama miaka 5 na kama bado tunaombea tu jambo hilo.
Mhm.
Mimi na mchumba wangu then ambaye sasa ni mke wangu.
Mhm.
Haikuwa ngumu, haikuwa rahisi kwa wazazi hasa au msichana, lakini walikuja wakakubali.
Mhm.
Hatimaye kwa sasa naweza toa ushuhuda, mimi ndio kijana mpendwa sana katika hiyo boma, sababu walikuja wakaona kama walilodhania kumbe silo.
Mhm.
Twaishi vizuri, Mungu anatusaidia, na what you call the fears ambazo alikuwa nazo never came to pass. Kwa hivyo tunashukuru Mungu.
Mhm.
Ndio, haikuwa rahisi kwa kujibu swali lako, lakini sasa tumeishi vizuri, nashukuru Bwana.
Na ungepewa nafasi umuone, ungependa?
Mimi?
Mhm.
Sitaki kumuona. Nishamuona tayari. Sikiza,
Mhm.
katika mapenzi haya macho hayahusiki.
Mhm.
Macho hudanganya. Kwa hivyo sitaki macho inidanganye kwa sasa. Nampenda alivyo.
Mhm.
Meaning, nilipompata, urembo sio jambo la macho. Urembo ni jambo la kiroho. I think hapo nimekuwa a little bit philosophical. But hivyo ndio ilivyo. Urembo ni jambo la kiroho, na roho yangu ilivyompenda ni kuna ile picha niko nayo kwa moyo aliyo nayo yeye mke wangu.
Mhm.
Na hiyo picha ndio nataka idumu kwa hivyo. Sitaki macho iniambie otherwise. Kwa hivyo, sitaki kumuona kimacho.
Mhm.
Nataka kumuona kiroho nilivyomuona mara ya kwanza.
Mhm.
Na nampenda hivyo hivyo. Ndio.
Na mtoto wenu?
Hata naye sitaki kumuona.
Mhm.
Nampenda alivyo hivyo. Kuna ile picha niko nayo ya kijana yangu na sitaki ikuwe interfered with kwa njia yoyote ile.
Mhm.
Ndio.
Na maisha pale nyumbani yako vipi? Mtoto wako alikukubali?
Bado mdogo, miaka 4 na nusu. Ndiye ameweza kunielewa polepole, bado atanielewa lakini atanielewa polepole tu.
Mhm.
So yeye bado si sema amekataa, amekubali. Ni bila na learn kuishi na mimi. Ndio.
Maisha amekuwa hata bibi ameshashika mkondo.
Ya tumejuana miaka 10 na tumeishi sasa miaka ni mwaka wa 6 sasa, tumechumbiana miaka 5 na miezi 10.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yeye ameshanizoea. Kwanza nimekuja kurealize hata yeye hata katika akili yake jambo la mimi kutoona haoni.
Mhm.
Haoni mimi jambo la kutoona kwa sababu katika nyumba yetu mimi hufanya kila kitu tu. Katika shule ya vipofu tulifunzwa kufanya kila kitu. Siketi tu kwa sababu mimi sioni, sasa wewe kuja unioshe, unifanye, hapana. Kuna vitu nafanya peke yangu tu.
Mhm.
Okay.
Kila kitu.
Kila kitu najifanya, what I can do I do. Kile siwezi fanya ndio nafanyia na nisaidie.
Na maswala ya umishonari unayafanya vipi? Una mziki, una umishonari na pia we ni baba na mume.
Ni kujipanga tu.
Mhm.
Mimi ni missionary, mimi hutembea kwingi sana katika nchi za nje na huku za ndani pia. Na katika nchi hizo naenda kuhubiri Yesu.
Mhm.
Conferences, nafunza leadership kwa conferences, naongea na wanafunzi, naongea na naenda tembea katika hizi camps za wakimbizi, kuwatia moyo, orphanages kuwatia moyo pia, katika prisons kuwatia moyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ministry yangu ni ile ya kupeana new hope giving, nawapatiana tumaini kwa wale ambao wanapoteza tumaini.
Mhm. Mhm.
So natembea sana katika nchi sana sana za Kiafrika. Sijaenda nje ya Afrika, lakini nchi za Afrika natembea sana.
Mhm.
So ni kujipanga tu, niko na network zangu ambazo nazitumia kuniita.
Mhm.
Nasafiri sana.
Mhm.
Na nikienda pale wananikubali. Kutoona ilikuwa ni uchungu vile nilivyosema, lakini sasa kwangu ni baraka.
Mhm.
Kwangu sasa Mungu amegeuza kuwa ni baraka, kwa sababu kutoona kwangu kumenipatia huduma na kumenipatia network
Mhm. Mhm.
nzuri ya kuchallenge watu, kupatia watu changamoto na kuambia bado kuna Mungu licha ya unayopitia, bado kuna Mungu, bado kuna tumaini. You can still press on.
Mhm.
Ndio.
Kulemaa kwa kiungo kimoja haimaanishi ni kulemaa kwa mwili wote. Hivyo basi kuna matumaini zaidi ya ulemavu. Tutarejea na mengi baada ya pumziko hili. Na ahadi ni deni, na hivyo basi tumerejea. La kushikwa lishikwe. Karibu tena. Unaishi wapi?
Naishi hapa Nairobi, sehemu za Kariobangi South hapa Outer Ring.
Mhm. Na kutoka hapa mpaka nyumbani unaendaje?
Kuna njia nyingi za kutumia.
Mhm.
Wakati mwingine mimi hutumia bodaboda hizi unazozisikia. Wakati mwingine mimi hutumia Uber na hizo zingine, njia nyingi za kusafiri.
Mhm. Mhm.
Nikiwa na marafiki zangu pia napanda matatu.
Mhm. Na kushuka hapa pahali ulipo mpaka kule chini.
Hii building hii nimezoea, natoka tu nikishuka nikipanda.
Mhm. Ukiwa peke yako.
Nimezoea mpaka natoka nje.
Mhm. Na kupitia hayo yote uliojifunza, kuishi, kujifanyia kila jambo, ijapokuwa huna uwezo wa kuona. Swali langu ni yule daktari, yule nesi aliyekusababishia haya, ulichukua hatua gani kuja kumsamehe kabisa?
Nilivyoeleza mwanzo, babangu alikuwa ni mhubiri,
Mhm.
mchungaji.
Mhm.
Alinena nami kwanza.
Mhm.
Alivyomsamehe yeye, ikawa kazi ni mimi.
Mhm.
Akaniketisha chini,
Mhm.
Akanifunza neno la Bwana kabisa, kukuwa na tumaini baada ya kukosa tumaini.
Mhm. Mhm.
Akanielezea mambo mengi tu kwa maandiko
Mhm.
ya kwamba nimsamehe yule, nimwache, nimsamehe kabisa na atoke ndani ya moyo wangu ili nipate baraka za Mungu.
Mhm. Mhm.
Na yule mama pia naye hakuketi hivyo tu, alikuja kwa familia yetu akawa rafiki wa familia.
Mhm. Mhm.
Alikuwa anatutembelea mara nyingi mara nyingi, alikuja kwetu anaishi miezi na kwanza, by the way, aliacha mambo ya medical akaenda TTC.
Mhm. Mhm.
Baada ya hayo kutendeka, aliacha medical kabisa akaenda TTC. Sasa ni mwalimu, hata ameshastaafu hiyo miaka, hata amestaafu hata majuzi akastaafu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa katika hali ya kukuwa rafiki ya familia
Mhm.
akaonekana vile msichana aonekana, anko yangu amemuoa, kwa hivyo siku hizi ni anti yangu na ni rafiki mkubwa sana wa familia, tunapendana na yeye kabisa kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilimsamehe kwa sababu neno la Mungu, na kweli nilivyo mrelease kwa moyo wangu nikakuwa na amani sana.
Mhm.
Haikuwa kupenda kwake,
Mhm.
ilikuwa ni jaribu, na vile nilivyoeleza mwanzo ya kwamba nilijutia nilipopoteza macho, lakini siku hizi naona ni baraka. Naweza sema ni kupitia yeye mama huyo nikapoteza macho, na ni kupitia kupoteza macho nikapata mwito.
Mhm.
Nilitaka kuwa mwanajeshi, siko mwanajeshi wa Kenya, niko jeshi la mbinguni.
Mhm.
Mimi ni missionary, jeshi la Yesu Kristo.
Mhm.
Na nilipoteza macho, kila kitu ilibadilika, kila kitu maishani mwangu ilibadilika, na ndoto zangu zikabadilika, ndoto zangu hazikutimia.
Mhm.
Ni mipango ya Mungu sasa ilichukua usukani.
Mhm.
Mungu alijua ya kwamba, na acha nikueleze kweli dadangu, ningekuwa naona usingekuwa na mambo ya kanisa.
Mhm.
Sikuwa tabia mzuri. Kule kwetu vijana sio tabia mzuri. Wala kwa sababu yangu alikuwa mchungaji na changamoto wachungaji anapitia ni dharau mambo ya uchungaji.
Mhm.
Nitakuwa jambo lingine.
Mhm.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi nifanye kazi kanisani. Na ili kunishika mimi alitumia huyo mama nipoteze macho. Na kupoteza macho kwangu usiseme ni shetani. Mungu alikuwa na kusudi. Na kusudi la Bwana siku hizi najua ya kwamba nilikuwa mtumishi wake, sababu naona ninavyoendelea.
Mhm.
Nimejua Mungu ana uwezo wa kufanya mtu asiyeona aone, ana uwezo.
Mhm.
Hajanifanya mimi sababu alikuwa na kusudi, ili kupitia hili utukufu wake upate kujulikana. Kwa hivyo hata anayenisikia kwa sasa, kuna mambo watu wanapitia tu, acha kupatia shetani utukufu. Kuna mambo mengine Mungu anatenda katika maisha yangu na wewe, ambapo hatimaye Mungu anajitolea utukufu. Na ni kama mhubiri naweza sema hivi, wakati Mungu anatafuta utukufu atafanya jambo lolote. When God wants to glorify himself, he can do anything, including killing na fufue.
Mhm.
Imeandikwa kwa Biblia, 1 Samuel chapter 2. Kwa hivyo anaweza fanya jambo lolote, hata kufanya mtu apoteze macho na kuja akaone tena, ama apoteze macho na asione tena, lakini afanye mambo mengi ambapo watu wanadamu wanajiuliza, je, amefanyaje?
Mhm.
Kama hapa sasa piano hii, watu wengi hawezi cheza piano.
Mhm. Mhm.
I guess hata labda wewe siko sure na sidhani kama unaweza cheza wewe, lakini mimi naweza kucheza.
Mimi sina uhakika.
Kwa hivyo sasa katika jambo hilo Mungu, kwa sababu inakuacha kinywa wazi, anachezaje naoni? Mimi nakwambia anacheza kwa neema ya Mungu na Mungu anapata utukufu katika jambo hilo.
Mhm. Mhm.
So kwa sasa sijutii, bali naona utukufu wa Mungu ndani ya hayo yote tu.
Mhm.
Ndio.
Na kwa masuala ya mziki, unaposikiza ule mziki, kuna editing, uhariri. Unafanyaje? Maanake unatumia kompyuta.
Yes.
Mhm.
Mwanzo mwanzo pale katika studio zetu tulikuwa tunatumia zile mashine za kitambo, lakini sasa dunia imebadilika, ni kompyuta kila kitu, tarakilishi hizi zetu.
Mhm.
Wasoona tujaacha nyuma. Kuna program inaitwa JAWS. JAWS ni ya kufanya asiyeona atumie kompyuta. Kila kitu utakuwa unaguza kompyuta pale inaongea. So unakuwa directed, unaongozwa na kompyuta kwa sauti. Kila kitu kwa kioo inakwambia hili ni jambo hili, iko vile, fanya hivi na fanya vile na fanya vile. Weka stop iko hapo na kila kitu. So JAWS ni program ambayo inasaidia asiyeona kutumia tarakilishi tu vile wewe unatumia. So kompyuta yangu nasikitika kwamba siko na hapa sababu siko studioni kwenyewe. Kompyuta yangu ina hiyo JAWS. So natumia Adobe, lakini sasa inasomwa na JAWS. Na katika hii jambo hilo nitafanya kila kitu katika kompyuta tu kama naona. Yes.
Na kuna wale watu ambao unakuja unawaproducia nyimbo, wanadhamini kazi yako kiasi ya kwamba wakitoka pale nje wanasema kuna producer fulani anaitwa Dan, nenda kwake anafanya kazi safi.
Yes. Yes. Nimerekodi watu wengi pasipo na kutaja majina sababu sikupewa ruhusa. Lakini nimerekodi watu wengi, watu wengi, watu wengi, churches nyingi. Natumaini wanaoniona, utashangaa wengine watakupigia simu. Nimerekodi watu wengi, nimetembea katika missions nyingi. Nikifanya katika studio fulani ya kikanisa fulani hapa Nairobi. Okay, siogopi kutaja kwa sababu haina baya, kwa hiyo nimefanya sana kwa Baptist Media of Kenya. Pale tulikuwa tunarekodi nyimbo nyingi sana kwa ya kubwa kubwa hizi za Catholic na SDAs, kabla SDAs kufungua studio zao hivi majuzi. Nimetembea kwa churches nyingi sana kufunza nyimbo, kusikiza nyimbo, kucorrect nyimbo, kutayarisha kwaya kuja kwa studio. Kwa hivyo nimezunguka sana Kenya hii na wanajua kazi yangu watu wengi. Sasa nimefanya solo artist, nimefanya watu wengi sana. Churches pia nimefanya watu wengi sana. Ndio.
Na kama kaida ya jamii, watu kejeli. Unapojitokeza pale mbele ya watu kama mishonari, hata katika kufunza nyimbo, watu husema nini?
Ni kweli. Sana sana katika jamii yetu ya Afrika na hasa Kenya. Wakati kuna kitu inaitwa defiance. Wanakuona, wanakukataa jambo la mara ya kwanza wanakukataa. Je, ataweza? Lakini Mungu amenifunika na utukufu wake sana kwa wingi, ambapo niseme kama miaka miwili iliyopita nilikuwa nimeenda katika kanisa fulani hapa Nyanza ya Kusini ya Church ya Kiadventisti kurekodi wimbo pale, kuprogram kwanza. Nilipofika pale, unajua watu wanafikiria kama uoni, pia kusikia usikii vizuri. So nimeweka piano mbele yangu hivi, inakuwa iko mbele yangu na nasikia wakinisengenya tu. Ataweza kweli? Hata haya hapana. Jamani, si mngeleta mtu itawezekanaje? Na wanasema karibu na mimi wanasengenya na wasikia tu. So nikakaa pale siku 4. Walikuwa wamenipatia siku 7 ya kufanya kazi yoyote. Nilipo program wimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakaanza kuitana sasa. Unajua nitaka tu watu wachache tu, 10 people. Wakaanza kujiita kwaya mzima. Na kuja ni kuja ni. Sasa mwanza kwa anajifanya huyu mtu kama anajifanya anaona tu ni ile tu mambo ya kutaka pesa. So jamii yuko hivyo, ukifanya vizuri ni story, ukifanya vibaya ni story, kabla hujafanya pia ni story. So sometimes wakati mwingine hufai kusikia wanadamu, sikia Mungu na wewe mwenyewe ujisikilie. Listen to yourself and listen to God and march ahead. Do what you can do. Don't listen to what people say. It's not enough, itakuconfuse. Yes.
Na katika maisha haya, mkondo huu mpya uliochukua, Watu hudhalilisha kweli. Kuna wakati ulijihisi ya kuwa umepoteza matumaini kabisa?
Mara nyingi sana ni kwa sababu ya ni changamoto. Umejua anayepaswa kukutia moyo ni mwanadamu. Na katika watu 10 utapata watu 9 wanakushusha moyo. Mtu mmoja tu ndiye anakutia moyo. Na mimi mwenyewe nilikataa kushushwa moyo na wanadamu. Biblia inasema ilifika wakati Daudi alijitia moyo katika Bwana. So mimi mwenyewe najitia moyo. Singoji mtu anitie moyo, najitia moyo kwanza. Ndio.
Unathamini kazi yako.
Nathamini kazi yangu, najiamini, naamini Mungu. Na mara nyingi sana ujaribu ya kwamba wale customers wangu waridhike. Akiridhika kama hiyo kwa nakueleza, wamenipatia baada ya kutoka hapo wamenipatia kwaya nyingi sana by the way. Wamenipatia kwaya nyingi sana za kutoka huko. Lakini jambo la kwanza tunasikia walikataa, wakasema ai hapana. Lakini sasa ni marafiki zangu tena ni client wangu wakubwa, watetezi wangu wale.
Umesema mambo ya umishonari.
Yes.
Katika umishonari kuna kusoma Biblia. Mambo ni vipi pale?
Yes. Tuko na Biblia zetu za Kibraille hizi. Tunazisoma. Na pia siku hizi tuko na teknolojia, tuko na Talking Bible. Ambapo I wish ningebeba moja pole. But tuko na Talking Bible ambapo unafinya tu inakusomea kila kitu katika Biblia. So mi hufanya study sana katika hali hizo. Na hata pale katika tarakilishi pale kompyuta. Hiyo juzi itakusomea kila kitu. So tuko na software hata Bible hapa ndani ya kompyuta na kusomea tu.
Hata vitabu vya nyimbo.
Hata vitabu za nyimbo na kila kitu inakusomea. Everything that a computer can do, JAWS will do for you. Kwa hivyo kila kitu, hata vitabu vya kawaida vimeandikwa na wanadamu itakusomea tu. So tunasoma, tuna study.
Unapoenda kanisa unaibeba ile braille.
Braille ni bulky sana, ni mzito. So mara nyingi nimebeba Talking Bible. Na headphone yangu, sababu mhubiri akasema Luka 5, naweka talking yangu pia, naweka headphone naambia. Mnaposoma yenu pia mimi najisomea katika sauti.
Na kuna wale watu wako pale nje hawana uwezo wa kuona, lakini wanaonelea bora zaidi kubaki pale njiani wanaomba.
Ndio.
Ungependa kuambia nini?
Katika ulimwengu wetu wa Soona tuko na kile kinachoitwa Union for the Blind na Society for the Blind. Nimehusika sana kwa nyingi zao. Wacha nifichue, wanaomba barabarani, wengine ni wanafunzi wenzangu tulisoma nao na wajua kwa majina. Nilisema pale mwanzo kuna kitu kinachoitwa tumaini. Mtu anapoteza tumaini atafanya jambo lolote tu. Jambo lolote unapopoteza tumaini. Now, jamii ni wa kwanza kupoteza mtu tumaini kwa sababu hawakusupport, hawakusaidii, alafu utaona tu unaangukia kuombaomba. Lakini ningependa kusema hivi, kuombaomba sio suluhisho. Na wajua wengi sana ambao tulisoma nao ambao wana talanta nzuri. I think hata unawasikia wanavyoimba barabarani. Wana talanta nzuri sana wale. Wengine walikuwa very sharp, lakini wanakuja kuombaomba. Jamii, kama watanisikiza tafadhali, jamii yetu ya Kenya na hasa jamii ya Wakristo, jamii ya Wakristo, ninyi ndio mkono wa Mungu katika ulimwengu huu. Watu hawa wanahitaji msaada. Kuwapatia pesa shilingi 1, shilingi 10 sio msaada. Ni kupromote kuombaomba, sababu ukimpatia pesa leo atakula leo na atakuja kuomba kesho. Kuna kizungu moja inasema, teach me how to catch fish, you will have helped me rather than giving me fish. Watu hawa wana talanta nzuri nzuri, wengi wao. Ni heri kanisa fulani ama organization fulani itambue wanaweza fanya nini maishani, alafu wahusishwe katika hilo jambo wanaweza kufanya, ili wengine wao wanajamii, usishangae wamezaa, wanaomba pia wamezaa, wana watoto.
Waume kwa wake wamezaa. So ni wazazi pia at the same time. Kuombaomba sio suluhisho, na kuombaomba ni jambo ambalo linafaa kupiganiwa. It should be discouraged. It should be discouraged from our society. It's not solution. Solution ni kuwasaidia wajiinue, wajikwamue maishani, ili ndani yao wengine wao ni working industries, ambapo wakichukuliwa vizuri, wakitengenezwa vizuri, wasaidiwe, wanaweza kuwa employers. Hawa ombaomba naona barabarani hawa. So jamii, kuwapatia pesa sio suluhisho. Kuwapatia pesa, ama niseme kutupatia pesa, haitusaidii. Mtuonyesheni jinsi tutapata pesa. Sio yenu mmetafuta, mnatupatia. Mtusaidie jinsi gani tutatafuta yetu. Wengine ni businessmen, mtuweke kwa business, mtuchangie hata capital tuanze kufanya. Wengine wako na talanta, wanaimba vizuri. Mimi ni producer hapa na kuna mastudio nyingi. Chukueni hawa watu waweke pamoja, watengeneze nyimbo zao, wataitwa katika makanisa yao, watakuwa baraka kwa watu. Unaona? Mambo kama haya na mambo mengi na mambo mengi tu. Explore the talent they have and promote it for them. Yes.
Na serikali imepiga hatua gani?
Ya Kenya. Ya Kenya juzi ndio imejaribu. Kwa miaka mingi sana kwa serikali ilikuwa tu ni kutuchapa barabarani na rungu za municipality hapa na city council.
Kisa na maana?
Hawatutaki barabarani. Na kwa miaka mingi sana imekuwa serikali imekuwa wanatuona tu kwa mbali. In fact, katika jamii, kwa sababu serikali ni jamii tu, utapata wajane wanapewa priority sana na mayatima, alafu walemavu ni maybe third or fourth priority. But nashukuru serikali hii ambayo tuko nayo sasa ya Rais Uhuru, wametoa pesa fulani ambao wanapatia society, our council, ambapo unaweza kwenda pale na upate mkopo wa kuanzisha biashara. Na pia wametupatia kadi fulani kuregister na National Council for People with Disability, Living with Disability. Utafanya biashara pasipo na kutozwa ushuru. Pia tunaweza pia hata kuimport vitu zingine pasipo na kutozwa ushuru. So naomba walemavu, register with the Council for People with Disability ili upate kitambulisho hicho, ambapo the taxman hatakuwa na kutax. Nashukuru sana na wapate kongole serikali hii ambayo tuko nayo, imetuconsider kiasi hii kutoa pesa hizo na kututolea ushuru. Wamefanya jambo ambalo miaka mingi marais wa Kenya hawakuwa wakifanya. Kwa hivyo kidogo hapo wamechangia, wamefanya vizuri. Na pia hata kisiasa, katiba sasa imeturuhusu sana, wengi wetu wako ndani ya siasa pale, wako parliament wanasema na kadhalika. Na hata biashara, tunafanya biashara na serikali. Tumepewa about 30% ya kila biashara na serikali tumeruhusiwa kufanya. Japo kuna corruption nyingi bado wanapata, wengine sio walemavu lakini wanakula chini ya walemavu. Lakini hiyo pia ni jamii, ni Kenya hiyo. Lakini at least we have a voice to speak in the government of today. Kwa hivyo tunashukuru sana serikali katika jambo hili. Ni kanisa tu hawajachangia. Na sisemi kanisa hili ama lile kanisa. I'm talking of the church in general. Church values widows and orphans and pastors and the rest. Lakini the people living with disability, hawaangalii sana, apart from masomo. Nashukuru pia wale makanisa ambao walijenga shule kama zile tulizosomea. Bwana awabariki kwa sababu ametufanya tukasoma baada ya kupoteza macho. Lakini something more than that, Yesu alikuwa macho ya wasioona, akawa miguu ya wasiotembea, na akawa sikio.
The church should be the ear to the non-listening, the eye to the non-seeing, and the limbs to the non-walking. The church actually inafaa ifanye zaidi kushinda serikali, kwa sababu ndio watumishi wa Mungu hasa. Lakini the church in Kenya in particular hawaja participate vizuri. Kiza nchi zingine kama nchi za ng'ambo, kanisa wanafanya sana kushinda serikali. So telling the church in Kenya also to wake up and smell the coffee. Yes.
Kuna taratibu ambazo mnafuata ili kupata hiki kitambulisho cha watu wanaoishi na ulemavu?
Simple, ni kwenda tu kwa district hospital na unafanywa assessment na madaktari wa pale government hospitals. Wanakufanyia assessment, wanakupatia form, unakuja na hapa Westland ABC Council Center, unapewa kitambulisho bure bila malipo, bure. So naomba walemavu tafadhali, usikae tu hapo nyumbani umetulia, na pia wazazi ambao wako na watoto walemavu, tafadhali tafadhali, baba yangu na mama yangu wangeniacha nyumbani, singeonekana kwa TV hii leo, wala wale nimehubiria wakabarikiwa, wangekuwa wanabarikiwa kwa sasa. Wale nimeproduce wanaproduce wanafurahia nyimbo talent yangu, hawangekuwa wanabarikiwa katika hali hiyo. Don't let your child who is disabled sit at home akuwe bother to you. Take them to schools. Shule ni nyingi, msiwafiche nyumbani, msiwafiche, mwatoe, mwapeleke shuleni, wasomeshwe ili kilicho ndani yao itumike, wawe baraka kwenu kabisa. Sasa mamangu ni mzee, baba yangu ashafariki, na saizi I'm taking care of my mom. Ni baraka kwanza. Kwanza mimi ni kijana wa kwanza, tuko wawili tu, mimi ni kijana wa kwanza. Nimemjengea mamangu namlisha saizi na nimekuwa baraka. Now I'm a son. She's not seeing my disability, she's seeing a blessing as from the son. And ameweza tu kufanya hivi because it's a payback to what she invested in me. Kwa hivyo kama uko na mtoto wako na umemficha pale nyumbani, unaibika na yeye, unaibika na yeye, wewe kumuumba, hukumuumba. Mtoe mtoto huyo tafadhali, mpeleke hospitalini. Akishindwa, kama labda the problem ambayo ako nayo haiwezi suluhishwa na daktari, chukua huyu mtoto peleke shuleni. The doctors will advise you otherwise. Peleke shuleni asomeshwe, ako na maisha. And let me say this, anybody ambaye anapumua chini ya jua, ambaye hajafariki, ana kusudi ya kuishi. Please don't let mtu ambaye ana kusudi ya kuishi umpoteze kusudi lake ya kuishi. Unyime Mungu utukufu kupitia huyo mtoto. Atakaposomeshwa asome, utakuja kujua ako na kitu ndani yake ambaye labda hata mtoto wako ambaye anaona hawezi akafanya. Kwa sasa ninapo yale ambayo anafanya nyumbani kwetu, ndugu zangu hawezi akafanya. Kwa hivyo please parents, don't hide children at home. Do the necessary. Yes.
Asante sana kwa muda wako, tunashukuru zaidi. Hivyo basi, una haja ya kupiga hatua moja, mbili na tatu pia. Usimfiche nyumbani, jikakamue na usikate tamaa. Kisa na maana, kuna matumaini zaidi ya ulemavu. Nimekuwa wako Abi Wambua na mgeni wetu
Daniel Ogutu.
Tuonane tena katika kipindi kingine.